Ni episode nyingine tena ya Amplify on your radio. Millard Ayo, Frida Amani pia kutokea Nairobi, Vido Vidox, Yahya Njenge pia kama dawa kama sawa mpaka 12 jioni tunaishi na wewe. Asante kwa kuichagua Clouds FM. Tunasikika kutokea Dar es Salaam 88.5. Habari zenu Morogoro pia 88.7. Habari zenu pia Motown Moshi. Kuanzia Sanya Juu mpaka Kiborloni. Ni 88.7 Moshi.
Ah, ndio.
Yes. Sasa hivi ni mida ya paper number 1 na Vido Vidox.
Of course, na kabla ya page 1 Millard.
Kabla ya page 1.
Bana, jana kuna mtu alinitumia DM.
Yeah.
Aliniandikia vizuri akaniambia, habari za saizi kaka Vido.
Mhm.
Kuna hii issue ya wafanyabiashara mtandaoni hasa kwa watu wa mikoani. Yaani kwa nini wao waga wanahisi wateja wanapaswa kuwaamini wakati wa kufanya biashara? Yaani mteja atume kwanza hela then product atapokea siku inayofuata au hata siku mbili au zaidi. Kwani wao inakuwaga ngumu kumwamini yule mteja, wakaandaa agent wao ambaye atafanya makubaliano ya ile product, mteja alipe product inapofika. Wao wanahisi wateja wao hawaogopi kuibiwa. Kwa upande wangu nashindwa kuelewa hilo. Akaelezea na mengine. Sasa hili kalileta mezani kwetu, nikasema hebu tusikie na mawazo yenu, tunamshaurije huyu jamaa anaitwa jina lake anaitwa Benny Linze.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mm. No.
Bwana Benny Linze limemtatiza. Ana hoja.
Eh.
Mara nyingi ukinunua kitu kwa watu ambao wako mikoani, hata ambao tu wako hapa hapa Dar es Salaam, si ndio?
Mm.
Yeah.
Ukicheki mtu kaposti biashara yake mtandaoni, anauza labda soksi, umezipenda, unamwambia bana nataka za rangi nyekundu na nyeupe, anakwambia unapata.
Tuma hela.
Tuma hela au lipa kwenye namba hiyo hapo, alafu tutakufanyia
Mm.
Product inakuja.
delivery.
Mm.
Sasa weko kuwaamini tu unatuma. Je, wao kwa nini na wao wasiamini kwamba wanaweza wakatuma mzigo alafu ukalipia baada ya mzigo kufika?
Baada ya mzigo kufika.
Mi nafikiri wana sababu kidogo za msingi. Mimi na kuna namna kuliepuka hilo kabisa ni ngumu. Yaani kuweka imani sawa baina ya mfanyabiashara na mteja sio kitu rahisi. Kwa sababu gani?
Aha.
Mfanyabiashara mara nyingi anakuwa ana address, yani unaijua ofisi yake iko wapi.
Yeah.
Yani mara nyingi na hata mimi nawashauri hata hao watu ambao hata hao wateja ambao wanaambiwa kuweka hela kwenye namba hii ili product ije, inatakiwa lazima ukiachana na yote, umemwona mtandaoni, umefanyaje, lakini at least uwe unajua hii ofisi iko sehemu gani, ikoje, ili mradi kama nitakuwa nimeagiza product ambayo pengine imenifanya nimtumie mfanyabiashara labda shilingi 100,000, lakini nikiangalia ile thamani ya duka lake pengine inaweza ikawa ni milioni 50. Ile imani inajengeka automatic kwamba haiwezi kuwa rahisi mtu akimbie fremu yake ambayo ina product zenye thamani ya shilingi milioni 50 kwa sababu mimi eti nimemtumia 100,000. Kwa hiyo kuna hiyo imani kwamba huyu ipo sehemu naweza kumpata. Lakini sometimes ukigeuza hiyo upande wa pili kwa mfanyabiashara, atume product halafu fedha ije baada ya product kufika, yani kuna namna kidogo ina mtu anakuambia bwana, mimi niko Tandahimba hapa, nitaipokea stendi Tandahimba.
Baada ya product kufika.
What if kuna wale wanaofanya biashara online hawana store, hawana chochote, lakini wako online.
Sasa walio online ambao hawana store, hawana sehemu ambao unajua hapa nitampata, hao ni lazima imani ijengwe kwa pande zote. Lazima yeye awe na lugha itakayokufanya wewe ujenge imani, au wewe pia uwe na namna ambavyo itafanya yeye aweze kukuamini. Hiyo ya yule ambaye yuko online na hujui inaweza kumpata wapi sehemu nyingine nje ya kwenye mitandao, nadhani ni kitu ambacho lazima hapo mteja ana haki ya kudoubt. Kwa hiyo ni lazima imani ijengwe kwa utaratibu, hamtakiwi kulazimishana. Imani ijengwe kwa utaratibu, imani ijengwe kwa mifano. Na nadhani hata wafanyabiashara wengi unaona huwa mara nyingi, japokuwa wapo wengine huwa ni janja janja kwamba huwa mara nyingi wanaposti sana zile ushuhuda wa wateja. Kwa mfano kuna yani kama kuna mteja niliwahi kumtumia product yuko labda Mbeya, una screenshot zile chat unaweka pale
Nimepata.
Kama
Asante bosi.
kwamba bwana bwana nimepata bwana mzigo wenu, nashukuru nyinyi waaminifu sana.
vipodozi na nini.
Sasa zile pia kuna makundi mawili, kuna watu ambao ni real Lakini kuna wengine naweza nikakaa mimi na Vido hapa, Vido na kutumia ujumbe huu nijibu, na tuma huu nijibu, afu na screenshot napeleka mtandaoni.
Kwani mpaka uende kwa video, unaweza hata tu mwenyewe ukaweka na WhatsApp zako mbili ukaona unajijibu.
Unaweka tu WhatsApp ya huku unatuma huku, ya huku unatuma huku, baada ya hapo unaweka pale ndio mteja huyo anatoa ushuhuda.
Hiyo ndo mbaya.
Kwa hiyo mimi ninachoamini kwa ambaye mfanyabiashara ambaye ni totally yeye yuko online, hana ofisi ambayo inajulikana pale ndio sehemu yake, nadhani imani inapaswa kujengwa kwa pande zote. Haitakiwi iwe lazima utume product ndo mteja, yani atume fedha mteja ndo product iende.
Yeah.
Vyovyote, hata vice versa, ana haki pia mteja kukwambia bwana, mimi nitumie product nitakutumia hela, kwa sababu wote ni watu ambao kwenye namna ya kuaminiana inatengeneza ugumu kidogo.
Yes. Ni changamoto. Nimeona kuna wengi wanalalamika. Kwa mfano, kuna watu ambao waga wanatoa order za kwenye maduka ya furniture. Mtu anaona kochi limepostiwa, ili unalipata labda kwa mfano kwa 800,000. Anaambiwa tuma hela, utumiwe hela mzigo. Alafu baada ya hapo unaweza kuona wanalumbana mpaka kwenye mitandao huku, huyu tapeli hajaleta product wala nini.
Nimeona zipo hizo sana.
Yeah.
Zipo. Na
Na watu wengi pia wanalizwa kwenye hizi. Kwa mfano kuna wengine pia niliona wanalalamika kwamba sawa, niliagiza kochi na aliniambia kwenye picha ndo nitalipata kwa 800,000, hili ambalo linaonekana kwenye picha, lakini ameleta kitu kingine tofauti.
Ni kweli.
Au analeta kitu kingine chini, quality ya chini kabisa.
Kinaweza ikawa kinafanana vile vile, wewe ukikalia sasa likija kuinuka na ukiinuka na lenyewe linainuka. Ukiliona ukikalia.
Ila mimi naona changamoto kubwa ni uaminifu, kusema kweli.
Sana.
Changamoto kubwa ni uaminifu kwenye pande zote mbili, lakini pande hasa ya baadhi ya wafanyabiashara ndio changamoto. Kuna ambao pia inawezekana sio wafanyabiashara, inawezekana ni matapeli, lakini wanatumia mgongo wa biashara. Kwa sababu sasa hivi kwenye mitandao ubaya ni kwamba mara nyingi ni ngumu sana kuchuja, kama tena especially kama sio kampuni maarufu ama kampuni kubwa.
Ni kweli.
Mtu anaweza akafungua account, labda anajua Yahya Furniture ni jamaa bingwa sana wa furniture Tanzania au Dar, alafu akafungua labda jina jingine, akawa anachukua picha zako wewe anaweka kule kwenye account yake.
Anazipeleka kwake. Kweli.
Ni tapeli huyo. Anataka watu wamtumie pesa, mwisho wa siku atumi mzigo. Au anaweza akawa anafanya ni wakala, lakini anaona Yahya ametengeneza kochi fulani jekundu zuri, anasema Yahya analiuza hili milioni 8, lakini sisi tunaweza kupata fundi wetu hapa akatengeneza kwa milioni 2. Mtu anatumia picha yako wewe ya milioni 8, anamhamasisha mtu, alafu akituma anatengenezewa milioni 2.
Matokeo yake kinachokwenda na alichokiagiza ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo
Mimi nafikiri kitu kimoja. Na mimi naomba nisimame upande wa wateja. Mfanyabiashara yoyote, unapofungua biashara yako ni lazima, kwa sababu ni kitu ambacho ni biashara, unataka kiwe kina mwendelezo, kiwe kina feedback nzuri. Lazima ukitengenezee mazingira mazuri ya uaminifu kuliko kitu chochote. Mfano mimi kuna muda hata kununua vitu online siwezi. Unakuta tangazo ni zuri, unavutiwa na kile kitu, ila ukikiagiza ni vitu vili tofauti.
Yes. Yeah.
Niliwahi kununua zile cover za pembeni za gari ili kama unadondosha simu kwenye mfuko zisidumbukie. Unajua ikidumbukia mle chini ya siti kuitoa inakuwa shughuli.
Yes, au inavunjika kioo.
Kwa nilivyoziona zinavyouzwa kwenye mtandao, nilivyokuja kufitisha kwenye gari yangu, kwanza zikae mpaka leo zimelala hivi. Na nilitoa hela nikalipa na delivery boda boda. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani wamenikata, yani yule siamini tena, hata nikimwona mwingine anauza kwa staili ile siwezi kununua.
Yes.
Mfanyabiashara yoyote, uwe na duka usiwe na duka, umtengenezee mazingira kama unasema unafanya kutuma mikoani, kama huwezi kuwa na agents kwa sababu ya kuwalipa, tengeneza faida kidogo kwa mtu ambaye wakati anapokea ule mzigo kule, kwa kuna mazingira ambayo wewe ndio ulipwe, unampa mzigo aridhike, na wewe unaichukua hela ya mtu uridhike.
Yeah.
Yaani kila mmoja aweze kuridhika. Kwa namna gani? Saa nyingine kuna hizi maofisi, unaweza ukasema labda mzigo huu tunatuma kwa basi aina fulani. Basi uwe hata na mtu pale kwenye yeye, akifika pale mtu anapokea mzigo wake, anaacha hela.
Kwenye hilo basi kwa mfano.
Kwa huyo ninamzungumzia yule ambaye hana mtaji. Kuna mwingine anakuambia sasa mimi sina mtaji, ndo napambana kuweka online na nini.
Yeah.
Umeelewa? Achana yule mwenye duka kabisa. Lakini hata kama una biashara, mimi nakuamini vipi? Sawa una biashara yako na nini, lakini nakuamini vipi? Kwa nini nikutumie hela kwanza kabla sijapokea mzigo? Mbona usinitumie na mimi kwanza? Sawa unasema uniamini. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ambayo kama umeweza kuwa na biashara, tafuta maagent ambao at least mizigo yetu tutakuwa tunapokelea pale. Hakuna kinachoshindikana. Nakumbuka zamani kabla huu wizi hujakuwepo, Kuna baadhi ya vitu ulikuwa ukivituma unaweza kwenda kwenye baadhi ya mabasi unapokea mizigo pale. Nenda ongea nao bana, sikilizeni, mimi nasafirisha mizigo yangu sana kwenda mkoani. Basi leo unalitumia kwenye sehemu ya safari. Ninaomba wateja kwa makubaliano na namna yote, kwa sababu si biashara unaipenda kwa namna yote ile, mizigo yangu ikifika hapa kwenu, mteja si akija kuchukua mzigo hapa ana sign. Yani mteja, yani mimi ni mteja wenu nimeleta mzigo.
Yeah.
Nikifika hapa sina kuonesha namba ya mzigo ni hii hapa, ndio unanipa mzigo.
Yeah.
Akija na namba ya mzigo hii hapa, kabla mjampa mzigo, ule mzigo tu ni deni. Unalipiwa kiasi hiki ndo anachukua. Inaweza ikatengenezwa kwa mazingira. Kuna mabasi naamini kwa sababu yanapenda kufanya biashara na wewe, inaweza kukubali unasafirisha mizigo kwao mpaka mizigo labda milioni 2.
Yeah.
Unawapa wewe labda unawalipa vizuri, hauna janja janja, sio umempa dereva kaweka mfukoni, kwa sababu of course anatembea kwenye basi mle mle hawezi kuchajiwa. Iende ofisini, mabasi watengeneze utaratibu, kwenye ndege zitengenezwe utaratibu. Okay, kwenye ndege inaweza ikawa iko complicated, labda kampuni zile ambazo zinatumika kwenye ndege, kwamba ukifika kujachukua mzigo, huu mzigo unatakiwa kulipiwa. Wewe unaulipia ule mzigo huku kwamba kwa ajili ya delivery labda ni shilingi 20,000. Kule mtu akifika ule mzigo unatakiwa kulipiwa 100,000. Kwa pale kwenye kusaini kile kitabu cha kukliki tunatenganisha ile mizigo ya kulipiwa kawaida na ile mizigo ya kifamilia. Kwa mizigo ya kibiashara ikae pembeni, mizigo ya kifamilia ikae pembeni. Hiyo ni mfano tu wa akili kwamba kwa kama mizigo ya kifamilia mtu akienda tu anaonesha hivi, anachukua anaondoka.
Pembeni.
Ila mzigo wa kibiashara, dada, huu unatakiwa kulipiwa 100,000 hivyo. Akishindwa kulipia unabaki pale. Taarifa zitakuja kutolewa bana, kwenye mizigo 30, 20 haijalipiwa, kwa tumeiacha, tunairudisha ama tunafanya nini? Ambao sasa hiyo kama kwenye issue ya hasara itakuwa ni ya mhusika.
Kabisa,
Lakini bora anakuwa na hasara moja ya kwamba alitumia hela kutuma lakini mzigo wake uko safe.
japokuwa Vido, huu mjadala wote ambao tunaujadili unasababishwa na
Wachache ambao sio waaminifu.
kundi la watu ambao wamevamia kwenye mitandao ya kijamii na kutumia kivuli cha biashara kutapeli watu. Lakini bado lipo pia kundi kubwa tu la wafanyabiashara ambao kwa njia hizi hizi ambazo sisi tunazizungumza, kwa maana ya mteja kuweka imani kwa mfanyabiashara kwa kuanza kumtumia fedha alafu ndo product inakuja. Lakini kuna watu wana miaka 20, 30, mtu anafanya biashara kwa njia hiyo hiyo na hajawahi kusumbuana na wateja wake.
Tutajuaje? Tutamwamini vipi?
Sasa ndio nakwambia wanaoharibu ni hili kundi dogo la watu ambao wamevamia kwa ajili, yani mtu hana mtaji, hana kitu chochote, yeye mtaji wake ni smartphone ambayo anaimiliki. Fungua akaunti ya mtandao fulani wa kijamii, una copy picha kutoka kwenye akaunti za watu wengine na kuweka kwenye akaunti yako, halafu baadaye unadanganya kwamba zile ndio product zako.
Mbona
Hao ndio watu ambao wanatuletea shida.
sorry, mbona kwenye hizi baadhi ya kampuni ambazo zinasafirisha mizigo kutoka nje kuleta hapa, kodi zinazosafirisha hao wafanyabiashara, mbona baadhi yao zina option ya kwamba, tena nafikiri sio baadhi, karibu zote, sijui kama sina uhakika sana,
Zina option mzigo ufike alafu ndo wewe zipo.
utaenda kulipia, si ndio? Yaani sisi tunakutolea mzigo wako China. Yaani kama kwa nini wao wanakutolea mzigo wako China, hujaulipia? Unafika Dar, ndo siku unavyoenda kuukagua pale, unauchukua mzigo wako, unalipia, unaondoka na mzigo wako.
Sasa hiyo tofauti kidogo.
Okay, so na unakuwa hujalipia kabisa au umelipia kidogo?
Kuna nyingine nafikiri hata sijui kama unalipia kabisa. Sijui, sidhani.
Maana hiyo nayo ni riski hiyo, unaweza.
Kwa ambazo mimi nafikiri wapo ambao inawezekana haulipii kabisa.
Wale sasa wana uhakika na mzigo, wao wana uhakika na mzigo wako, na wao ndo wameusafirisha kutoka kule.
Ngoja video. Yeah, inawezekana kuna wapo ambao wanaweza wakakuletea mzigo ambao hujaulipia kabisa. Lakini huwa wanafanya hivyo kwa wateja wao ambao wameshakuwa wateja wao wa kudumu. Yaani wewe unakwenda kuchukua bidhaa nyingi mara kwa mara kwao. Kwa hiyo inakuwa ni easy tu kuambia bwana nileteeni mzigo, hela itakuja. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikatokea. Lakini sasa kuna changamoto pia ukiweka hii kwa mteja anayenunua bidhaa moja. Yaani kuna mtu anataka, yani anakwambia labda ananunua jeans nyingi kwa bei ya jumla. Kidogo huyo unaweza ukapata nguvu ya kuamini kwamba huyu nimtumie product hela ataileta.
Ukikuta ni vijanja janja.
Lakini mtu anakuambia kaka leo jeans mbili size 34.
Kuna watu unajua vichwa vyao.
Alafu uambie bwana mzigo unakuja hela utaleta.
Uaminifu ni ngoma. Mimi nimeona kwenye nchi nyingine nimependa jinsi ambavyo wanazingatia sana swala la uaminifu.
Kwa mfano kuna mataifa ya Amerika na kuna mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani ambayo yana sera nzuri sana ya kumlinda mteja.
Mm. Eh.
Mm.
Mm.
Japokuwa baadhi ya watu wana abuse, lakini ni wachache.
Mm.
Mm.
Ehe. Kwa mfano Marekani wanaruhusu, wana hiyo kitu inaitwa return policy.
Okay.
Mm.
Yaani kwamba kama umenunua kitu dukani alafu ukakaa nacho siku kadhaa, nimeona wengine wanafanya mpaka siku 30 mpaka siku 90.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Umenunua jeans, umekaa nayo siku 30 haujaipenda, unaweza ukarudisha.
Eh. Mm.
Ona sasa.
Mm. Naona hiyo kitu hiyo nzuri sana.
Bongo.
Kuna maduka mengi, japokuwa kuna maduka baadhi ambayo nishakutana nayo machache, lakini wanasema kwamba hamna kureturn.
Mm.
Ukinunua imeenda hiyo.
Mm.
Lakini ni machache sana.
Lakini pia hata hiyo nayo ina riski yake.
Ina riski yake na
Kukana kwa sababu namwambia mtu akae nayo siku 30 labda mfano, alafu anaweza kuirudisha kama hajaipenda.
yes.
Mimi nilikuwa na
Uje.
Mtu mwingine ana event zake mbili anataka kufanya ndani ya huo mwezi.
event zangu tatu. Nazivaa.
Anapiga Jumamosi hii.
Ati event huwezi kuelewa kwamba una harusi zako tatu au mbili.
Yani kwa mfano na kimeo cha UMC.
Yeah.
Labda Jumamosi natakiwa nikapiga UMC na nimeagiza suti.
Unaagiza suti. Mm.
Napiga zangu Jumamosi. Piga fresh kabisa. Natulia. Jumamosi inayofuata napiga tena. Na kiua hapa kizuri, piga shughuli yangu nimemaliza, alafu baada ya hapo sijaipenda narudisha dukani. Bana, hii sijaipenda kabisa, naomba niirudishe. Hiyo nayo ni changamoto hiyo vile vile. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikamfanya mfanya biashara ikala kwake.
Mm.
Ni changamoto.
Watu wakawa wanachukua product wanatumia, alafu wanarudisha kwa kigezo cha kutoipenda.
Mm.
Kuna watu kabisa yani ukienda kununua TV, ukienda kununua nini, ili mradi tu utunze ile receipt ile na boxi.
Mm.
Kwa mfano mimi nishawahi kununua PlayStation.
Mm.
Mm.
Nilivyonunua PlayStation, mtu ambaye alikuwa anataka nimzawadie, nikaona ameposti kwenye Instagram amenunua PlayStation.
Ah, ulikuwa hujamwambia.
Mm.
Nilikuwa sijamwambia, ilikuwa ni surprise.
Eh.
Kwa hiyo nikaamua nirudishe ile PlayStation.
Eh.
Lakini uzuri ni kwamba nilikuwa sijaitoa kwenye box na nilikuwa nataka niisafirishe kuja Tanzania na receipt nilikuwa nayo, basi nikairudisha, wakaipokea.
Mm.
Na hela yako wanakurudishia.
Mm.
Sasa ipo kwenye vitu vingi vingi hivyo. Nimeona kuna mtu mmoja aliniambia China, sina uhakika, lakini anasema China wanayo sheria ya kama siku 7 no reason return. Unaweza ukarudisha product, aliniambia yeye.
Ndani ya siku 7.
Japokuwa
Mm.
aliniambia ni kuna mahali alishawahi kununua kitu akaambiwa una siku 7 za kurudisha hii product dukani bila kuhitajika kueleza sababu za kwa nini umeirudisha.
Eh. Kama hujai. Kwa hiyo hata kama ukirudisha ukiwa umeifungua kwa mfano au umeitumia.
Yaani wao umefungua.
Eh.
Hata Marekani unaweza ukaifungua kabisa.
Eh.
Hata kuna vitanda, kuna Mtanzania alishawahi kuniambia mimi alinunua godoro na kitanda.
Mm.
Akakaa nayo mwezi mzima akaona mimi sijapenda hii
Akalalia kabisa.
Hiyo nzuri.
godoro. Akarudisha.
Mm.
Sasa pia shida nyingine uaminifu, naona kama pia baadhi yetu sisi uaminifu ni changamoto.
Eh. Eh.
Mm.
Mm.
Na ukweli. Yaani amini uaminifu ndio umo umo.
Yeah, na ukienda mbali Millard na Vido, yani yote haya, kwanza tabia yenyewe ijengeke, ile tabia ya kwamba mimi ni mwaminifu. Kwa sababu hapo hizo kuna namna ambavyo yanatengenezwa hayo mazingira ya kumfanya sasa labda mteja asipate hasara, mteja asijutie kufanya kununua.
Yeah.
Kuna ziko taratibu zinazomlinda mfanya biashara na yeye, lakini bado pamoja na taratibu zote hizo, uaminifu ambao upo kabisa, mtu unakuwa ni mwaminifu toka moyoni, umechagua kuwa mwaminifu, ndio dawa, ndio tiba ya kwanza ya hizi changamoto.
Yeah.
Vinginevyo, kwa sababu kila namna utakayoweka yani kila sheria utakazozitengeneza za kutafuta kumlinda mteja, za kutafuta kumlinda mfanyabiashara, kuna kundi la watu ambao wao kazi yao ni kutafuta udhaifu
Yeah.
Penyo.
kwenye hizo sheria, watumie udhaifu huo kuumizana.
Yeah.
Kwa hiyo ifike wakati yani tuchague kuishi katika hiyo misingi ya kwamba napaswa kuwa mwaminifu, napaswa kuwa mkweli.
Kuna mtu amenikumbusha pia hapa
Mm.
Mm.
kwamba anasema kuna sehemu nyingine ukirudisha vitu unaweza ukatoa reason ukasema bana sijaipenda tu.
Mm.
Umemaliza. Wala uhojiwi sana.
Yani wala huna haja kusema kwamba sio nimenunua nguo haijanikaa vizuri, sio size mbaya. Yani sijaipenda tu. Basi. Na hapo umekaa nayo siku kadhaa zimepita.
Naona. Hapo sawa.
Basi sawa.
Na hapa hata Bongo hapo wapo wafanya biashara wadogo wadogo ambao wapo katika level hiyo. We nenda, we chukua hii nenda, kama utakuwa hujaipenda nirudishie.
Inategemea na product. We, hey, mtu kachukua mzigo wake. Hey. La msingi kama mimi nilivyosema, kama unaipenda biashara yako. Of course najua inaumizaga. Saa nyingine kama hivyo unaweza ukatuma mzigo mkoani, alafu kumbe yule mtu ameingia mitini.
Kumbe naye alikuwa anajaribu. Unajua kuna watu kama mtu tu anaweza akakaa akapiga simu kwenye mtandao wa simu akaanza kumuuliza, yani kuanza kucheza cheza na ule mtu.
Anasalimia.
Anasalimia, sijui anafanya fanya hivi, anamwambia vitu ambavyo havina msingi. Atashindwa huyo kumpigia mtu simu amwambie nitumie hicho kitu, afu akatuma kikafika kule akapotea au akazima simu. Kwa unajua pia wafanyabiashara wanakutana na hizo challenge, lakini la msingi ambalo mimi nalipigania, kama unaipenda biashara yako, tafuta namna nyingine bora ambazo mteja wako aridhike, kesho arudi na wewe pia usiingie hasara.
Sawa sawa. Hii ni official countdown ya Amplifier, haujakosea, haujapotea. Tunaishi na wewe mpaka 12 jioni. Millard Ayo pembeni yake, Yahya Njenge na Vido Vidox na Frida Amani, yeah?